Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Natumaini pia upo mzima sana, wewe unaendelea kunifuatilia na kunitazama. Hongera sana kwa kuchukua muda wako, hongera sana kwa kutumia MB zako kuendelea kunisikiliza kile ambacho Mungu anakituma. Naamini kile ambacho nakipokea kinaenda kubadilisha maisha yako, kutoa sehemu fulani na kukusogeza sehemu fulani, sehemu ya juu sana. Nilisema toka mwaka ulipoanza mwaka 2025, nilitoa tamko nikasema huu mwaka utakuwa mwaka wa Injili. Huu mwaka utakuwa mwaka wa kuihubiri ile Injili ya kweli ambayo watu wengi sana wameikataa, ambayo watu wengi sana hawataki kuihubiri, ambayo watu wengi sana wamejitenga na ile Injili ya kweli, bali wameambatana kufanya mambo ya kwao ambayo wao wenyewe wanayafahamu. Hasa wamejikita sana kwenye unabii wa kila namna, wamejikita sana kuwatapeli watu, wamejikita sana kuwatabilia watu ujinga, kuwatabilia watu uongo, kuwatabilia watu kitu ambacho hakina maana katika maisha yao. Wanajitahidi sana, lakini wameshindwa kusimama katika msingi ambao wa kibibilia, ya msingi wa kibibilia, bali wanafanya misingi ya kwao wao wenyewe. Sasa moja ya watu ambao tumekuja sasa kuhakikisha kwamba Injili inasimama kwenye msingi wake, mojawapo ni mimi ambaye unanisikiliza hapo ulipo. Mojawapo ni mimi ambaye nimekuja kuhakikisha kwamba ile kweli tunaizungumza. Nilitoa juzi nikasema haijalishi tunapita katika nyakati gani, haijalishi tupo katika mazingira gani, haijalishi tunatumiwa ajali, yani haijalishi tutawekwa magerezani, tutafungwa, lakini ile kweli tutaizungumza. Haijalishi kazungumza nani, haijalishi kasema nani. Biblia pia inatusii na inatueleza kwamba tuonye, tukemee, tukalipie, tuambie watu makosa yao ili wasimame katika msingi ambao upo imara. Sasa nina kitu ambacho nataka nizungumze nawe leo tena kwa siku nyingine ya leo. Nilipaza sauti nikasema hata kama nimekutana na dhuluba la ajali, kukaa kimya kwangu ni ngumu sana, kwa sababu kazi ambayo nimeitiwa na Mungu bado haijakamilika na ndo kwanza inaanza, yani bado ni mbichi sana. Kwa hiyo kazi ambayo nimeitiwa bado ndo inaanza, kwa hiyo kukaa kimya ni ngumu sana. Sasa twende kwenye pointi ambayo imeweza kunileta hapa. Nataka nikuwekee video hapa, alafu video utaitazama baadaye, tutaendelea na somo letu, somo la kuonyana. Leo tupo kuonyana na kukemea ujinga unaoendelea makanisani. Kanisa linaendelea kubomoka tunaporuhusu vitu viovu vinapanda madhabahuni. Elewa, kanisa linaendelea kubomoka. Hebu naomba nikuwekee video hapa, alafu baadaye tutaendelea. Tazama video hii hapa.
Mama, mama, mama. Eh, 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 eh.
Weside vipi?
Yeah, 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 yeah. Eh, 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 eh. Oya, eh, eh, eh.
Sasa si useme.
Eh, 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 eh.
Oya, mlete tuone.
Mama, mama, mama. Eh, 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 eh.
Weside vipi?
Yeah, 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 yeah. Eh, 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 eh. Oya, eh, eh, eh.
Sasa si useme.
Eh, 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 eh.
Oya, mlete tuone.
Nahisi umeweza kuitazama hiyo video na umeweza kuiona, na hawa watu unaowaona ni wanakwaya, wapo madhabahuni ambao wanamwimbia Mungu, wanamsifu Mungu, wanakata mauno. Lakini ninaweza nikauliza, unajua baada ya hapo kitakachoendelea ni nini? Baada ya hapo, baada ya kuimba na baada ya kutoka kanisani, kitakachoendelea ni zinaa. Nilishawahi sema siku moja nikazungumza moja ya vikundi ambavyo vinaendelea kupanda zinaa kanisani, mojawapo ni kwaya. Nilisema nikafundisha masomo yangu ya nyuma yaliyopita, nikasema ya kwamba kundi ambalo linaongoza kwa uzinzi kanisani ni kwaya. Sasa hebu angalia kituko hiki ambacho kinaendelea hapo madhabahuni. Watu wanakata mauno. Watu wanakata mauno mbele ya madhabahu. Unajua, unaposhindwa kuheshimu madhabahu, Unaposhindwa kuheshimu madhabahu ni kitu ambacho unamkosea Mungu kabisa bila hata kujua. Sikiliza nikwambie mwana wa Mungu, acha nikusihi hiki, ingawa sikuja kwa ajili ya kufundisha madhabahu, ni kwa ajili ya kuja kukupa maana ya madhabahu, lakini acha nikufundishe hiki. Wewe unayeendelea kunisikiliza, na kama ulikuwa na tabia ya kuchezea madhabahu, basi leo iwe mwisho wako na uiheshimu madhabahu. Unajua madhabahu imewekwa kwa ajili ya mawasiliano na Mungu. Yaani madhabahu ipo kwa ajili ya connection ya moja kwa moja na Mungu. Sasa madhabahu waga inatumika kuwasiliana na Mungu. Inatumikaje kuwasiliana na Mungu? Asilimia nyingi ya watu tunapenda kwenda kuomba kanisani, na tunapoingia kuomba kanisani tunaenda kulia madhabahuni. Machozi ndo kilio chako. Sasa machozi yanamwagikia madhabahuni. Sikiliza nikwambie, madhabahu unaposhindwa kuiheshimu wewe kama mchungaji, elewa ile madhabahu imebeba majibu ya watu. Yaani kuna watu madhabahu wanaiheshimu, na ndio maana tunaambiwa unapotoa sadaka angalia unaenda kutoa katika madhabahu ipi. Hiyo madhabahu ina uwezo wa kutoa majibu. Sasa madhabahu unaposhindwa kuiheshimu madhabahu, elewa unamkosea Mungu. Madhabahu ni sehemu ambapo watu na shida zao, watu wanataka wawasiliane na Mungu, wanaenda madhabahuni ili wakakutane na Mungu, waweze kuzungumza, wanalia madhabahuni, wanamwaga machozi. Sasa madhabahu ni njia ambayo ina uwezo wa kuwasiliana na Mungu vizuri kama umekaa rohoni vizuri. Kwa hiyo unapoingia madhabahuni, elewa unaenda kulia na Mungu wako, unaenda kumlilia Mungu, unaenda kumuomba Mungu ukiwa wapi? Ukiwa madhabahuni. Sasa ukishindwa kuiheshimu madhabahu, elewa unamkosea Mungu. Na hapa nataka nifundishe kwa wachungaji ambao imefika sehemu mnaona madhabahu kama ni sehemu ya nyumba yako, sableni. Mnavuta mpaka masofa mnaweka madhabahuni, mnavuta mpaka meza za gharama mnaweka madhabahuni, mnavuta mpaka vinywaji vya maji, sijui soda mnaweka madhabahuni. Sikilizeni, mpo kumkosea Mungu, tena mnamkosea Mungu sehemu kubwa sana. Madhabahu ni ya kuheshimu. Madhabahu sio sehemu ya kupafanya kama sableni kwako. Madhabahu sio sehemu ya kupafanya kama ni chumba chako. Leo mnavuta masofa mnaweka madhabahuni, Mnavuta masofa mnaweka kule, mnaweka meza za gharama sana pale madhabahuni. Lengo la hizo meza nini? Lengo la hizo meza ni kuweka vinywaji, kuweka Biblia, kuweka vitabu. Mnajifanya kana kwamba mnamuelewa sana Mungu, lakini hamjajua mnamkosea Mungu kupitia madhabahuni. Sasa lengo langu sio kufundisha maana ya madhabahu au nini maana ya madhabahu, yani connection ya madhabahu inahusika nini tunaposema madhabahuni. Sasa nataka niingie kwenye point yangu ambayo imeniweza nikakuwekea mpaka hii video unayoiona. Hii video ni watu wapo kanisani wanakata mauno, lakini baada ya hapa elewa kitakachoendelea ni zinaa. Sasa hivi vitu usipovikemea kanisani, hivi vitu usipovionya kanisani, elewa kanisa linaenda kubomoka kwa sababu ya hivi vitu unavyoviona. Na hasa wachungaji, mnaposhindwa kuonya hivi vitu, watu wanakata mauno hapo madhabahuni, watu wanakata mauno mbele ya madhabahu, yani madhabahuni wanakata mauno. Eleweni ya kwamba mnaenda kulibomoa kanisa. Mchungaji Magembe alisema ya kwamba kanisa limekufa. Watu ambao hamkuelewa mkasema analipotosha kanisa. Mimi sio mkeke nini tijui nini hiyo. Akasema kanisa limekufa, watu mkamwingilia TG, TG, kitu gani, mkamwingilia mkaanza kumfokea analikosoa kanisa, lakini alikuwa yupo kwenye pointi, ni kwamba kanisa limekufa. Na kanisa linapokufa ni pale tunaporuhusu upumbavu kama huu madhabahuni unafanyika. Elewa kanisa linaenda kufa kwa sababu kikundi ni kikubwa alafu kinafanya ujinga kanisani. Sasa elewa, kinapoendelea kufanya ujinga kule mtaani, kanisa lako linaenda kupotea kabisa. Sasa ukiruhusu vitu kama hivi, elewa hizi ni mbegu ambazo zinapandwa zinachipuka. Sasa hizi mbegu zikija kuchipuka, zitakapokuwa kubwa, utashindwa kuzilea hizi mbegu au utashindwa kuziongoza hizi mbegu, kwa sababu zimekuwa zikijiongoza zenyewe hizo mbegu, huzipalilii, huziwekei mbolea. Kwa hiyo hivi vitu unaposhindwa kuvikemea wewe kama mchungaji, unaona ni starehe, unaona ni kitu ambacho kinafaa mbele za Mungu, unaona ni kitu ambacho kwa macho yako kinapendeza. Lakini sikiliza nikwambie, kwa kitu kama hiki madhabahuni ni dhambi kubwa sana na ni kosa kubwa sana na ni kitu ambacho unamchukiza Mungu bila wewe mwenyewe kujua. Na inashangaza kiasi ya kwamba hawapo kanisani. Mimi sijui kama ilikuwa ni siku ya ibada au ilikuwa ni siku ya zoezi. Lakini hata kama unapoingia kwenye zoezi, sikilizeni wanakwaya, hata mnapoingia kwenye zoezi, eleweni mnaenda kumwimbia Mungu, hamwendi kumwimbia shetani kwamba mfanye tu vitu ambavyo ninyi wenyewe mnavielewa. Mpo madhabahuni. Sasa unapokuwa madhabahuni, sio madhabahu ya kuiheshimu siku ya Jumapili tu, madhabahu ni ya kuheshimika kila day na kila saa. Sasa hawa watu wapo madhabahuni, wanacheza, wanakata mauno kiasi ya kwamba wapo huru, na wachungaji mpo, wazee wa kanisa mpo, viongozi mbalimbali wa kanisa mpo, mnashindwa kukemea hivi vitu. Hivi kanisa mnalipeleka wapi? Eleweni, kanisa mnaenda kulidondosha kwa sababu mbegu kama hizi hamtaki kuzikemea kanisani, hamtaki kuzionya kanisani. Tukizungumza tunaona mnatuona kama vile tuna wivu. Hatuna wivu, ila tuna wivu na Yesu pale anapochezewa. Hatuwezi tukaruhusu vitu vya kijinga hivi viendelee ndani ya kanisa alafu tunyamaze. Kwa sababu gani? Sasa ukiangalia hao watu wana mwalimu wa kwaya, wana kiongozi, wana wazee wa kanisa, bado kuna mchungaji. Vitu kama hivi vinaendelea ndani ya kwaya na ndani ya kanisa. Je, kioo chako wewe ni kipi? Yaani ule muonekano unaoonekana ni upi? Hebu acha nikusomee maandiko vizuri. Katika kitabu cha Mathayo 5 na ule mstari wake wa 14 hadi 16. Acha nikusomee kidogo, mwanga upo mbali kidogo. Katika kitabu cha Mathayo 5:14 hadi 16, Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustilika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo ya waangaza wote waliomo nyumbani. 16. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mstari wa 16 naomba niurudie kwa umakini. Mstari wa 16 Biblia inasema hivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Hebu tujifunze hapo sasa. Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Sasa nuru ya ulimwengu ni ipi kwa design kama hii? Yaani maandiko tunayasoma alafu maandiko tunayaona kana kwamba yapo yapo tu. Yesu anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, yaani watu ambao umeokoka, watu ambao mmempokea Yesu, watu ambao tayari mnajua ile kweli, yani tayari mmeshakuwa nuru ya ulimwengu. Mtazamo wa watu, kila siku nazungumza hiki kitu, mtazamo wa watu. Yani wewe kama upo kanisani, tunaanza kuangalia mtazamo, watu wanakutazamaje kule nje. Nuru lazima iangaze kwa mataifa mengine. Acha nikusomee kitabu cha nini? Petro wa kwanza. Tuende tukaangalia hapa Petro wa kwanza. Petro sura ile ya Petro wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 12. Acha nikusomee hapa afu nikamalize. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 12. Biblia inasema muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, Ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Sasa muwe na mwenendo mzuri. Biblia inatuambia tuwe na mwenendo mzuri, ili hata kama likitokea jambo baya, waje watazame vitu ambavyo tunaenenda, matendo yetu mazuri waje wayatazame. Sasa haya matendo wakiyatazama, elewa wataendelea kumtukuza Mungu. Sasa kinachosikitisha ni kwamba watu ambao tumepewa hiyo kalama, watu ambao tumepewa hiyo neema, watu ambao tumefanywa na Mungu kuwa nuru ya mataifa mengine, kuwa nuru kwa watu wengine, kuwa nuru kwa mataifa mengine, sisi wenyewe tuliopo ndani ya makanisa ndo tumekuwa kitu cha kufanya taifa au kitu cha kuwakatisha tamaa wengine ambao hawajaokoka, wanashindwa kabisa kuokoka kwa sababu ya vitu ambavyo tunavifanya watu ambao tupo ndani ya kanisa. Sasa nataka nikemee ninyi ambao mlikuwa mnacheza, mna relax kabisa madhabahuni. Wewe mchungaji wa hilo kanisa, onya kikundi chako, onya kwaya yako hiyo. Usipoionya hiyo kwaya, elewa kanisa linaenda kubomoka, kanisa linaenda kuaibika kwa uzinzi, kanisa linaenda kuaibika kwa zinaa, kwa sababu zinaa itakuwa hapo hapo kanisani, usherati, hao hao wanakwaya bado hawajaoana, wengine wake wa watu watafanya uzinzi kwa sababu umesharuhusu toka madhabahuni. Sasa mianaume ipo tu inakata miuno pale pale. Cheki huyu mwanaume anakata kiuno kabisa na yeye, yani yupo madhabahuni anakata kiuno kabisa. Unaweza ukashangaa huyo kaoa, afu mama mkwe wake yupo hapo kanisani, yeye anakata mauno mbele ya mama mkwe. Umeshindwa kumheshimu Mungu, hata mama mkwe wako pia umeshindwa kumheshimu Mungu. Umeshindwa kumheshimu mama mkwe wako, hata Mungu umeshindwa kumheshimu. Huko ni kumwaibisha Mungu na kuyaibisha madhabahu na kuikosea madhabahu kwa kiwango kikubwa sana. Natoa onyo kwa hiki kikundi, sijui ni kwaya ya wapi. Natoa onyo, mkiendelea kufanya upumbavu kama huu madhabahuni, eleweni ya kwamba mnamkosea Mungu. Na mkiendelea kufanya upumbavu kama huu, eleweni ya kwamba kanisa mnaenda kulidondosha kwa zinaa, kanisa mnaenda kuliharibu kwa usherati, kanisa mnaenda kulidondosha kwa kufanya uasherati ninyi kwa ninyi, kwaya kwa kwaya, mtafanya uzinzi ndani ya kwaya. Mchungaji wa hilo kanisa, kiongozi wa hicho kikundi, wewe unayejiita sijui ndio mwalimu wa kwaya, kikundi kama hiki poteza kabisa kanisani, kifutilie mbali, watu wabaki kuwa waumini wa kawaida. Ukitenga hivi vikundi, elewa vinakuja kudondosha kanisa kwa kiwango kikubwa sana. Mungu akubariki sana. Amen.